Tutakiwa sasa tuwe macho kipindi hiki kwa ajili ya mwezi mwandamo. Tutafuteni mwezi. Kutafuta mwezi ni ibada. Hata jana katika mawaidha yangu Dar es Salaam nilikuwa nikizungumza hivi. Kutafuta mwezi ni ibada kwa Muislamu. Kwa sababu kama kutafuta mwezi unataka utafutiwe na nani wakati wewe ni ibada yako ile? Unataka ibada yako iwe sahihi, unataka uitafute wewe mwenyewe. Ni kama vile unataka kuswali afu udhu achukue mtu mwingine. Unataka uchukue wewe mwenyewe udhu, sio akuchukulie mtu mwingine. Tunaelewana mpaka hapo? Sasa mwezi wa Ramadhani wafunga wewe, alafu kutafuta mwezi utafute na mtu mwingine. Jalla jalalu.
Takbir. Takbir.
Kwa hiyo lazima tuhimize kona zetu zote za mkoa wa Dodoma, kata zote, mashehe wote, taasisi zote kuhakikisha kwamba wanakuwa macho kuangalia mwezi na kuleta taarifa za mwezi katika ile kamati ya mwezi ya mkoa, na kamati ya mwezi ya mkoa kupitia shekhe wa mkoa atatuletea kule Dar es Salaam katika ile kamati yetu ya mwezi, ili tuweze kupata mwezi uliokuwa sahihi, tupate kufanya ibada zetu zilizokuwa sahihi na tuweze kuwaongoza Waislamu wa Tanzania katika ibada iliyokuwa sahihi. Lakini mwezi wa Ramadhani utakapoingia, fanyeni darsa mashekhe, somesheni watu, somesha tu pale kila siku angalau uwe dakika zako 20 tu hivi, wasomeshe watu Jalaleni, wafasirieni watu Qur'ani, Mungu anasema nini. Fanyeni hivyo, waelezeni Mtume anasema nini, wafundisheni kufunga, kusihi kwa saumu, ukamilifu wa saumu, nguzo za saumu, sunna za saumu, adabu za saumu, mambo yaliyoharimishwa kwa mtu aliyefunga. Kwa mtu mmoja alinijia siku moja, sasa nimepata kusikia bwana kwamba ukisengenya ukifanyaje, sema urongo basi unakuwa umefungua. Kaambia basi mimi najinywea maji. Kaambia sio hivyo. Takuleta uroho hapo saizi bwana. Maana ile hadithi thawabu za ile saumu yake ya siku ile kutokana na huko kuteta kwako au kusema kwako urongo au kusengenya au kufitinisha watu kwa wachongeleza watu, au kapia kiapo cha uongo au katazama kwa matamanio, inakosa thawabu ile saumu. Lakini kuwa hukufunga wajibu huo umeshaupomosha. Saumu yako unayo na huna dhambi ya kutokufunga, lakini huna thawabu katika ile saumu yako. Ndio maana ile khamsun yufatirna saim, khamsun yufatirna saim, mambo matano yanamfunguza aliyefunga. Sio kwamba afungua kweli kwamba hana saumu kabisa. Unamuondoshea ile mambo matano akiyafanya yanamuondoshea thawabu za saumu, lakini kuwa hakufunga, anahesabika kafunga na hana dhambi za kutokufunga, lakini hana thawabu za kufunga. Kwa nini? Kwa sababu kasema urongo labda, au kasengenya labda. Kwa hiyo mambo hayo machafu ndio yanamuondoshea ile thawabu za ile saumu.